Sawa, nitapendana na Mr. Jamali.
Subiri. Huyo ni Halima. Twende kwa Bwana Jamal. Halima yuko tayari. Bwana Jamali, je?
Upo tayari?
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Kama ndo kwanza unajumuika nasi, kipindi chako pendwa kabisa ni Hello Mr. Right Season 2, na tunakujia ndani ya ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161, lakini kama unatumia dish ni 401. And of course usisahau kudownload application yetu pendwa kabisa ya StarTimes On, ili muda wowote sehemu yoyote unaokuwepo, basi unaweza ukaendelea kuburudika kwa episode zote kuanzia msimu wa kwanza wa Hello Mr. Right mpaka huu hapa. Waje, upo tayari? Yarabi,
Je, upo tayari? Wa kwanza kaondoka kama alivyokuja. Of course, season 2 hii hapa anakuja Mr. Right wa pili season 2, kati ya watatu kwenye episode ya kwanza, si ndio? Huyu ni nani? Na je,
yupo tayari?
piga makofi mengi kwa Mr. Right number 2.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Yo, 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 yo.
Right. You be my one in my life.
Kama mtoto wa Arusha nyosha kidole juu.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Kama ni mtoto wa Arusha nyosha kidole juu. Yo, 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 yo.
Maisha yangu juu
Nawapenda sana, nawapenda sana. Love you too, peace in love.
Hey.
Nawapenda sana.
Mr. Right namba 2 huyo jamani. Mr.
Yeah.
Right namba 2.
Okay.
Yo, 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 Mr. Right number 2 yuko ndani ya nyumba. I love you too. Peace and love, peace and love.
Yes.
You know. But I'll be a good boy. Ladies,
Ladies. Hello.
mioyo yenu inasemaje saa hii? Moyo wa nani unawaka baada ya kumwona huyu bwana? Yeah? The hip hop guy. 3, 2, 1.
2.
Neema kama umeniziba hapo.
Ah, jamani, samanini jamani.
Okay.
Tunatapa kwa Bi Halima.
Kati ya taa 18 moja imewaka. Hawakuitwa?
Bi Halima huyo.
Bi Halima moyo wake unafanya pap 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 pap, si ndio? Ukisema cha nini mwenzako anasema utakipata lini, si ndio eh? Karibu sana bro, mambo vipi?
Poa, poa, poa.
Karibu kwenye stage ya Hello Mr. Right Season 2. Wewe umekuwa ni wa pili kwa msimu huu ambao umeanza.
Shukuru, nashukuru sana.
Unajisikiaje bro?
Najisikia vyema, najisikia vizuri, na enjoy nikiwa na Watanzania wenzangu, pia kuna watoto wa Arusha nawaona pia na enjoy. I feeling happy to see, naona maua mazuri.
Okay.
Mmependeza wote jamani.
Bi Halima mpaka sasa hivi alipokuona tu Bi Halima moyo wake umefanya pap. Umemwona Halima?
I see her, namuona.
You see her. Hebu tuambie wewe unaitwa nani, unajishughulisha na nini, watokea wapi? Tukujue kwa ufupi.
Kwa majina anaitwa Jamal. Mimi natokea mkoa wa Arusha. Kwa makazi mfanya biashara, nauza viatu. Mtu wa kuuza viatu. Kama kwa wazazi wako Arusha. Huku naishi na ndugu yangu anaitwa Stan Boy. Nahisi ni mtu ambaye ndo naishi naye, ni kakaangu.
Unaishi kwa Skyboy ama unaishi na Skyboy?
Naishi na Stan Boy kakaangu pale, niko naye kwa Dar es Salaam hii.
Aha.
Dar es Salaam nimekuja kupambana kwa miaka na miaka 29 sasa.
Umekuja lini Dar es Salaam for the first time? Kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza kufikia Dar es Salaam nilifikia Bunju.
Eh?
Kwa mara ya kwanza kufika Dar es Salaam nilifikia Bunju.
Umefika lini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Dar es Salaam nimefika 2019.
Mwaka gani? 2019.
Ndio.
Pigeni makofi jamani. Karibu sana Dar es Salaam. Karibu sana Dar es Salaam. Neema, naomba niongee na Bi Halima.
Eh. Wewe njoo ongea naye, anaona amekaa na mawazo mengi sana.
Naomba niongee na Bi Halima. Bi Halima, mbona kama unajutia maamuzi yako? Sasa itakaje? Halima.
Abe.
Niambie, huyu bwana kutoka Arachuga, kitu gani ambacho kimekufanya moyo wako ufanye ti, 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 mpaka ukalipuka pa ukawaka hapa?
Moyo wangu umelipuka kwa sababu kwanza mimi nampenda sana mwanaume mweusi. Mwanaume mwenye rangi nyeusi ananivutia zaidi. Lakini
Kingine?
kama nilivyosema hapo mwanzo, mwanaume atakayeendana na tabia zangu au tutakayeendana tabia.
Wewe ni msanii wa hip hop ni?
Hapana.
Unapenda make au Arachuga? Make ukisema Arachuga mimi naona Arachuga kitu cha Arusha nini? Eh?
Hapana.
Hapana.
Kitu cha Dodoma hiki, Kondoa.
Ah, kitu cha Dodoma. Mmenielewa vizuri kitu cha Arusha? Anyway, jamani tumemsikia profile ya huyu bwana, anajishughulisha na nini, ametokea wapi, yuko town hivi sasa toka 2019. Ladies. Ladies. Shanga bado sika shika siwasiki. Ladies. Baada ya kufahamu profile ya huyu bwana, tuambie moyoni unazungumzaje hivi sasa. Tunahesabu pamoja.
2. Bado tunaye Bi Halima, yeye bado ameshikilia hasa, anataka kitu ya Arusha yeye.
Pigeni makofi. Siaba. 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 Mimi nikimwangalia Elizabeth hapa na bwana Jamal, kama kuna ka compatibility hivi wazungu wanasema.
Hapana, ila nimependa na staili aliyoingia nayo, ikaingia na furaha sana. Nategemea atatoka na mtu humu ndani.
Sasa kama ameingia na furaha, kwa nini na wewe usio furaha yake?
Ndio nahisi atatimiza furaha yake kwa leo.
Sio kwako lakini.
Hapana kwa kweli.
Kwa mtu mwingine. Olipa.
Mimi kwa kweli sijampenda kabisa. Swaga zake hapana.
Yaani ameamua asipindishe. Sijampenda. Kwa nini hujampenda kaka watu? Au tu moyo?
Yaani kwanza alivyoingia, yani swaga zake anavyoongea, yani da, hapana.
Hapana. Lakini ulisema mtu mweusi mrefu. Naamini huyu ni mweusi na mrefu.
Ah, sio mrefu. Sio mrefu.
Ila ngoja. Lakini ni mweusi. Mtetezi. Mimi naona tungemrudishia mtetezi.
Hebu mtetee bwana.
Mtu anapoingia na mtu anasema direct sijampenda, simtaki.
Mtetee kijana wa Chuga.
Inakakaje ili swala?
Na mshangao Olipa. Olipa ni Mnyakyusa?
Hapana.
Ni kabila gani wewe?
Muha.
Moha. Sasa da Olipa, unajua mapenzi hutengenezwa, mapenzi hayaji tu kama kuja. Hata Mr. Jamal hapo unapomuona ye mwenyewe anaweza akawa hajakupenda kabisa. Sijui umenielewa? Lakini yeah, umejua?
Usiponipenda na mimi sikupendi, titi for tat.
Lakini mna uwezo bado wa kutengeneza kitu kikatokea. Nyinyi mmejua, mmekutana tu hapa. So huyu akielezea maisha yake, wewe ukaelezea maisha yako. Hapo katikati kuna vitu tu lazima vinaweza vikaingiliana. Usimwangalie tu mtu kwa kumjaji labda hujapenda labda kofia yake au buti lake ndio maana unasema oh mimi sijampenda kabisa.
Mbona buti jamani?
Sijui umenielewa.
Au basi.
Anauza viatu kasema mwenyewe.
Oh yeah, na ndio maana kiatu chake kikali.
Au basi, au basi.
Anauza viatu.
Mr. Jamal, mimi nakutakia kila laheri. Mimi naona kabisa unastahili kupata mwanamke mzuri. Kwanza kwa sababu wewe ni mpambanaji, unajiweza. Unajua sasa hivi ukikuta kijana anakwambia nauza viatu, unajua wewe ni mpambanaji. Sababu vijana wengi sasa hivi wanadanga. Unajua eh?
Oyo, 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 we.
Mimi mgeni mjini hapa.
Sasa ni mwanamke gani hataki kuwa na mwanaume mpambanaji?
Mimi mgeni.
Mimi ningetaka kusikia kutoka kwa Skola.
Yes.
Ni mpole, yani anaonekana kapole sana. Hujamuona mtoto wa Arachuga, mpambanaji, mwenye mabuti yake mjini.
Mi binafsi nimemuona kuna vitu fulani kanivutia, lakini kwa usiku wa leo mimi hapana. Ila kuna vitu kanivutia.
Okay.
Nimependa rangi yake, tabasamu lake, jinsi alivyoingia hapa.
Mbona kama anamkubali? Garabi, watu kama kina Skola nahisi wanataka kuona tu msimu unaendaje endaje, lakini kumuelewa inaonekana amemuelewa sana. Daktari, bibie Skola.
Kamuelewa, lakini angaa anavyojizungusha zungusha. Hebu mshauri kabla hatuja.
Mimi ninachojaribu kumwambia Skola ni kwamba fungua nafsi. Acha moyo upende. Kama umempenda, haina haja ya kujiumiza kichwa. Au kitu gani unahitaji kujua zaidi kwa Bwana Jamal? Kwa sababu mimi kwa ninavyomwangalia Jamal namuona ni mkaka ambaye anaweza kujituma. Na mimi kiukweli katika kitu ambacho napenda, mimi kama sijai kusema, mimi napenda sana wanaume wa Arusha. Navutiwaga nao sana.
Hey.
Yaani hata nikiona relationship zao.
Nakupenda, nakupenda pia, nakupenda pia, nakupenda sana sana.
Hey, jamani, jamani. Jamal, mbona una
Oya, dokta anamwambia Skola, fungua nafsi, usijibanebane. Amemuuliza unataka kujua kitu gani kingine kutoka kwa Bwana Jamal? Pengine mabinti wote hawa pia kuna kitu ambacho wangependa kukifahamu kutoka kwa Bwana Jamal. Mimi mwenyewe kwa nini yupo kwenye stage ya Miss Right? Kwa sababu yupo single. Tuambie mahusiano yako yaliyopita ilikuwaje kwaje, maumivu, faraja, mpaka leo yuko hapa. Kilikuta nini?
Mimi stage ya kwanza kufika Dar es Salaam nilikuja kwa ajili ya mwanamke, afu mimi mpambanaji pia. Mwanamke huyo aliniita Dar es Salaam ilikuwa ni 2018. Ila mimi nilifika Dar es Salaam 2019 na dhumuni la kufika hapa ni mwanamke. Mwanamke huyo niliishi naye kwa kipindi cha miaka 4 na nilimpenda sana. Mpaka kufikia lengo la kuachana mimi na mwanamke wangu, alikutana na mwanaume mwenye hela zaidi yangu. Kwa mimi mpaka kufikia Dar es Salaam niliishi maisha magumu kupitia mwanamke. Japokuwa nilipiga moyo konde na nikajiita mpambanaji, nikasonga mbele nikampata mwingine ambaye ananipenda zaidi.
Huyu ya kwanza alikufanya nini? Pesa. Ukiwa una pesa akakuacha.
Kuna mwanaume alijitokeza mwenye hela zaidi yangu, kwa hiyo akamuoa.
Ulitoka naye Arusha ama ulimfuata kutoka Arusha kuja Dar?
Alitangulia Dar es Salaam, kisha mimi ndo nikafuata nyuma yake.
Okay, wa pili ikawaje?
Mwanamke wa pili.
Yeah.
Kwa upande wa mwanamke wa pili nilompata pia na yeye nilimuona mtu muongo muongo. Ujue mimi sipendi mwanamke muongo, afu wanawake waongo pia hawadumu kwenye mapenzi. Hata mwanaume ukiwa muongo pia haudumu kwenye mapenzi.
Uliongopewa kitu gani bro?
Yeah. Nilimfumania na message kwenye simu. Si unajua mambo mengine tena. Kwa nilipomfumania nilimkanya kama mwanaume. Mwanamke unaambiwa mwazibu mara tatu. Nilimwazibu mara tatu, mwisho wa siku nikaona kama vile najitesa kwa kile nilichokipitia. Kwa hiyo nikajiona kama narudi mwanzo.
ulimwadhibu
Bwana, mmesikia story ya kuhuzunisha sana. Ametoka Arusha kumfuata baby ambaye alitangulia Dar es Salaam, lakini matokeo yake akamtenda. Doctor, mapenzi yamemsafirisha kijana kutoka Arachuga mpaka kuja Dar es Salaam,
Mapenzi sio poa.
lakini bado akaangukia pua.
Mapenzi akadondokea pua. Mimi ninachoamini siku zote ni kama Mwenyezi Mungu amekupangia huyu ni wa kwako, atakuwa kwako. Lakini labda Mungu alikuwa anataka kumpeleka mahali fulani, maybe ndo kama hivyo Halima au binti yote atakayejitokeza kutokana na story atakayokuwa amesikia. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa ni wa kwake, na wale ilikuwa ni kupita tu na kujifunza baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinamfanya yeye kumjenga zaidi na kuwa mkaka wa kujitambua vizuri zaidi. Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Changamoto inakujenga.
Yes, kwa hiyo mimi ninachoamini hizo kuumia, heartbroken lazima zitokee katika mahusiano. Hauwezi kwenda tu hivi ndio ukakutana na mtu wako ambaye ni right person. Lazima utapitia hizo heka heka, alafu ndio yuko hapa Mr. Right na anampata yule wa kwake ambaye atakuwa Miss Right. Yes.
Yes. Jamal, usife moyo. Dokta anakuambia ni changamoto unazopitia kana mapenzi zinakwenda kwa kujenga. Yamkini wa kwako anatokea hapa hapa kwenye stage ya Hello.
Mr.
Warembo, mmesikia historia ya maumivu ambayo amekutana nayo kwenye upande wa mahusiano. Utaratibu ni ule ule. Nani yupo tayari kupoza moyo wa Bwana Jamal? Nani ambaye moyo wako umewaka na kusema mimi nitakwenda kukava lile gap? Naomba tuhesabu pamoja jamani.
3, 2. Naona bado tumebaki na taa moja jamani ya Bi Halima.
Halima, naomba nizungumze nawe.
Karibu.
Baada ya kusikia profile yake na kusikia stori yake ya mahusiano, unahisi wewe nafasi yako ipo pale kwenda kumpoza huyu bwana moyo wake ambao hivi sasa unateketea kwa maumivu?
Hapana.
Oho.
Kwanza Bwana Jamali amesema kwamba hapendi mwanamke muongo. Kwa hivyo kama hapendi mwanamke muongo, yeye tayari kashaonekana ni mwanaume muongo. Anasema kwamba mwanamke wa kwanza aliachana naye kwa sababu alikuwa anapenda pesa. Na mwanamke wa pili alikuwa akimfumania mara kwa mara kwa message. Lakini anataka kusema kwamba yeye alidate na wanawake wawili tu.
Hilo ni swali ili uhakikishie kwamba unavyoingia upo kwenye mikono salama, si ndio?
Ndio.
Haya, umedate na mabinti wawili tu so far. Haujawahi kucheat. Haujawahi kuzunguka huku na huku.
Kucheat kupo, ila kucheat kundo kucheat kupo, ila kwa upande wangu mimi sijawahi kucheat. Kucheat sijawahi.
Sawa.
Sasa Jamal, kuchiti gani na kuongelea wewe jamaa unanichanganya?
Kwamba kucheat kupo, lakini wewe hujawahi kucheat.
Ya, sijawahi kucheat mimi.
Au hujawahi kupita
Kwa hiyo wewe ulikuwa na wawili
Na ndio maana
pita?
tu.
nikiumia naumia kweli. Yeah.
Sasa kuchiti kupo ni kuchiti kupi unakokuongelea kupo?
Kwa yeye pia anavyosema kuwa mimi sipendi watu ambao wanachiti. Hapana, siwezi nikasema kivingine kuchiti kupo, ila unaheshimu. Kuna kujificha, sio kuchiti kwa kuonyesha.
Oh. Kwa hiyo Bwana Jamal, mtetezi.
Yeah. Mi nataka niseme kitu kwa Jamal. Mi kiukweli niko upande wa Jamal. Ujue Jamal amekuwa yuko straight. Na wabongo mmezoea kudanganywa. Jamal kama Jamal anakuambia kucheat kupo. Na asilimia kubwa ya wanaume tukubali tukatae wana cheat.
Kasoro mie.
Sijui umenielewa? So yeye anakuambia kucheat kupo, lakini je, utakuwa na sababu gani mpaka akucheat? Ina maana wewe ukiwa perfect hawezi kukucheat, atakuwa yuko perfect na yeye. Lakini ameelezea kwamba kucheat kupo, ila yeye hajacheat.
Kwa hiyo mtetezi, anti, yani kwamba wewe una support kitendo cha yeye kuendelea kucheat.
Na support kwamba ameongea kucheat kupo, ila yeye hacheat.
Mimi
Yeye amesema ana cheat lakini kimya kimya.
Mtetezi.
Jamal umesema una cheat kimya kimya?
Hapana, yani mi nimemaanisha kuwa anavyosema kuwa mimi nimesema siwezi nikamchukue kwa kuwa sitaki mwanamke ambaye anachiti. Hapana. Kuna mtu anaweza akakuchiti ila kuonyesha.
Kwa nini uchiti?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mtetezi.
Daktari, ngoja.
Kweli.
Ila
Baki kwanza nicheke.
Ngoja Jamal.
jamani, subirini, swali lilikopo ni rahisi sana. Ina maana amekuwa na wanawake wawili tu tangia umekutoka Arusha, ulipokuja da kumfuata. Huyo wa kwanza akakuacha kwa sababu ya pesa, wa pili kwa sababu ya message. Hujawahi kuwa na mwanamke mwingine yoyote.
Sijawahi.
Baki hapo kwanza nicheke.
Ni shortcuts kwa maumivu niliyopitia na kwa shida nilizozipitia, sio ndogo.
Haya.
Hapa nimetoa ki shortcut kiufupi,
Yes.
Asante sana.
lakini najua maumivu yangu mwenyewe, ndio maana nilifanya mpaka sasa hivi niwe single.
Yeah, asante.
Yeah.
Thank you.
Mimi nijazie hapo, ngoja nijazie kwa Jamal.
Halima. Naam.
Unaona bado mimi namuona kuna point anazo. Hata nadhani kutoka mwanamke wako wa kwanza kwenda wa pili alikufanya nini? Huyu wa kwanza alikufanya nini?
Kwa kwanza alikuwa anapenda pesa.
Wa kwanza alichukuliwa na mwanaume mwenye hela zaidi yangu.
Sasa yule wakati anaenda kwa mwanaume mwenye pesa, Jamal naye akaanza kucheat huku pembeni ili ajipoze moyo wake.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo namaanisha usipomkosea Jamal, yeye hawezi kucheat.
Ila jamani,
Si ndio Jamal?
Uko sawa.
tukienda
Kabisa.
Halima, uliuliza swali na umejibiwa. Je.
Hapana, Mr. Jamali amenivutia kwa rangi tu basi. Ila kwa soga zake kiukweli nimeshindwa kumuelewa. Na vitu ambavyo ameviongea mimi sijavielewa bado.
Kwa hiyo unazima taa.
Taa nzima mkuu.
Hebu tuone unavyozima. Zima taa tu.
Ana sita au unajifikiria?
Wacha tu nibonyeze.
Unajifikiria. Unabonyeza? Eh? Jamal, abonyeze, hazime.
Oh, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Eh. Unajitetea. Hebu jitetee Jamal.
Jitetee.
Mimi kwenye maisha yangu kiukweli, mwanamke ambaye atanipenda, tampenda sana.
Oh.
Halima nakuita mara nyingine.
Halima, mkono wako nimeuachia.
Amesema akipata mwanamke akamkubali akampenda, atampenda sana. Uko tayari kuacha hii nafasi iondoke kweli Halima?
Kama atakubali nimbadilishe muonekano wake aliokuwa nao kwa sasa hivi.
Sasa tumerudisha swali kwake. Jamal, upo tayari kubadilisha muonekano?
Muonekano naweza nikabadilisha muonekano nikiwa single, nikiwa na mapenzi nabadilisha muonekano.
Aya.
Na kuwa na muonekano huu na waaminisha kuwa au nawaonyesha kuwa mimi niko single, kwa hiyo sibanwi, siwezi nikapangiwa.
Aya.
Lakini pale nitapokuwa na mpenzi hautanikuta kwenye mazingira haya.
Basi sasa tumuulize tena.
Swali linabaki kwa Halima. Je,
Upo tayari?
Jamani, lakini tangu 2018 mpaka sasa hivi anasema kwamba alikuwa na wanawake wawili tu. Tulia dada. Mara moja tu.
Jibu swali.
Halima, swali ni moja tu.
Jibu swali.
Je,
Upo tayari? Amejibu swali lako ipasavyo. Jitafakari au tumuulize tena jamani.
naomba jibu Halima.
Je, upo tayari?
Sawa, nitapendana na Mr. Jamali.
Subiri. Huyo ni Halima. Twende kwa Bwana Jamal. Halima yuko tayari. Bwana Jamali, je?
Upo tayari?
Cha kwanza napenda mwanamke anaochelewa kupenda. Kwa hiyo mimi niko tayari.
Eyoyo.
Mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima na kwa mamlaka niliyopewa na stage ya Hello Mr. Right, namuomba Bi Halima asogee pale akutane katikati na Bwana Jamal. Taratibu. DJ, sogea. Unaenda wapi? We.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hello.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu
Thank you. Naomba msimame hapo tafadhali, simameni hapo katikati vizuri, simama hapo vizuri kabisa. Kamatia chombo, kamatia chombo. Jamal, kamatia chombo, kamatia chombo, kamatia, kamatia namna hiyo. Mtetezi, naomba uwape neno la faraja, neno la heri wanapoondoka kwenye stage ya Mr. Right, ili basi kabla hawajaondoka wapate baraka zako tafadhali. Karibu. Maana umempigania sana.
Kwa kweli nimempigania Jamal. Kwanza niseme tu Jamal, jambo la kuchiti litoe. Sawa? Wewe unaenda kuwa Mr. Right. Si ndio?
Okay. Okay madam.
Na Halima ina maana mpaka amesogea hapo karibu na wewe, amekukubali wewe kwa yote.
Okay.
Amekuwa yuko tayari.
Tayari.
Kwa hiyo basi na wewe ukawe tayari.
Ndio.
Hongereni sana, mimi nawatakia kila la heri. Mungu awabariki.
Na wewe pia.
So, ladies and gentlemen, naomba mniruhusu niwatambulishe kwenu Mr.
Yes.
and Mrs.
Right.
Hongereni sana mnapoondoka namna hiyo. Bye bye. Twende.
Bye bye.
Ondoka naye.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu.